Yani jamani, katika siku zote leo ndo nimeamini kweli Diamond anampenda Zuchu. Diamond anampenda Zuchu. Diamond Mzanzibari anaye na anatamba naye na yupo naye. Jana ndo nimeamini kwenye usiku wa lile tamasha, maana nilikuwa macho yangu juu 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 nasaka umbea tu. Na kusaka tu umbea, macho juu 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 juu. Kila umbea uliotokea jana, kila tukio na matukio kibao. Diamond jana anampenda Zuchu. Kwa jinsi kwa matukio ya jana niliona, Diamond anampenda sana Zuchu. Anampenda mno. Tena sana. Anampenda vibaya sana jamani. Tunaongea tu labda Zuchu sijui hivi, Zuchu kafanya vile, Zuchu sijui ni nini, anajipendekeza, anasubiri waondoke, sijui anatakiwa sijui Tanasha, anatakiwa sijui Zari, anatakiwa sijui nani, ila kiukweli sijui pale labda afanye kazi. Pale kumng'oa yule Mzanzibari, mtu mwingine afanye kazi. Yaani afanye kazi, anampenda kweli kweli. Kama hii mimi nilipenda hii pale stejini anaimba, demu wake anaimba, Simba anamwaga tu hela. Anamtunza hela demu wake. Ni kwamba yani anampenda. Watu wengine wanasema anachiti, sijui anafanya nini. Ni wazi hakuna mwanaume ambaye achiti. Kila mwanaume anachiti. Hata nyinyi mabwana zenu mkinichamba leo nichambeni, mkinisema kama kawaida yenu nishazoea. Sawa eh? Kwa hiyo nishazoea tu hizo komenti zenu za vichambo, mimi kwangu pambe tu ndo zinaniongezea siku za kuishi. Ila kiukweli Simba anampenda Zuchu. Mpo mnasema anachiti, anapigwa matukio, anafanya hivi, mwacheni apigwe matukio. Hakuna mtu asochiti. Mabwana zenu huko mitaani wanachiti hatari. Tena wanachiti vibaya. Mkiambua mletewe matukio yao nyinyi mtakuwa mpumui, mtatafuta pa kujificha. Tena ni wanachiti vibaya mno mabwana zenu. Wanachiti kweli kweli. Lakini mbona watu hawasemi kwamba mbona mabwana zenu? Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye achiti. Wanaume wote wanachiti. Wote tunachitiwa hapa. Hata mimi mwenyewe nachitiwa huko na sijui vile vile. Na sina muda wa kujua wala sifuatilii. Na ndo Zuchu anavyofanya. Yeye mwacheni achiti, afanye nini yeye ajali, hana habari, hana muda wa kujua wala nini. Anachojali yeye yake amwendee pesa apate, bwana arudi nyumbani, mahaba ampe basi. Iko hivyo. Kwa Simba hata kama anachiti huko anahangaika, anatapatapa, anafanya sijui nini, lakini kwa Zuchu pale kafika, angoki, Zuchu anaye, anatamba naye, na yupo naye, na mahaba kama yote. Kwa nyinyi wenzangu na nyinyi visokolo kwinyu mnaosema Simba anasubiriwa Zuchu atoke, aondoke, sijui atakiwi pale, apendwi, Mama Diamond ampendi, Mama Diamond ampendi ndo anakaa naye. Esma sijui ampendi, Esma ampendi ndo anakaa naye, ndo analala naye. Mwenyewe Simba ndo anajua nini anapata kwa ule mtoto. Kwa pale kwa kungoka kwa mazingira aliyoona jana kimaaba maaba, mara wamekaa hivi, mara wamekumbatiana, mara wamefanyana hivi, mara vile, mara yani ana yale mapenzi ya kujionyesha kwamba kwa nini nisijionyeshe na huyu mimi ni mpenzi wangu, huyu mimi wa kwangu, why yani nijifiche, why nisijionyeshe? Na ndio maana anajionyesha, yani anajiachia kwamba mimi huyu ni mpenzi wangu, ni wa kwangu. Kwa hiyo siwezi kujificha. Najificha, najifichia nini? Najificha namfichia nani? Najificha ili iweje? Kwa sababu gani mimi najificha? Na ndio maana anaonyesha mapenzi yake. Na ndio maana Zuchu anakuaga sometime naye mnamuona, oh, kafunja TV, kafanya hivi, anampenda Diamond, kwamba na yeye anaonyesha hisia zake, anaonyesha mapenzi yake kwamba mimi ubwana nampenda. Bwana ni naye na ninatamba naye na ninampenda. Kwa hiyo naye Diamond anajaribu kuonyesha hisia zake kwamba mimi huyu msichana anampenda. Kwa anaonyesha vile vitu vya wazi wazi ili waambea muumie, waambea mchukie, kasoro mbea mimi tu. Mapenzi yako kwangu mimi nimeyapiga tiki, no ex. Na kwa kungoka angoki. Nyie mjiulize kwa nini Wasafi asajiliwe msanii wa kike? Kila siku anasajiliwa wa kiume mpaka wamejaa, wamekuwa wengi. Msanii wa kike pale haingii. Wa mwisho alikuwa Zuchu na wa kwanza Zuchu. Nipo hapa mtakuja kuniambia. Make mpaka nawaza siku akisajiliwa msanii wa kike YouTube sijui mtanichambaje. Maana kama nawaona. Ila ndo nawaambia babu haingii, msanii wa kike haingii. Pale watasajiliwa kiume mwanzo mwisho, hakuna wa kike tena kusajiliwa. Asajiliwa kike ili iweje kwa mfano? Aje apindue goma. Maji ajishaua, ajibebisha, alete njaa zake, ampindue Zuchu. Atusajili, yani msanii wa kike asajiliwi hata kidogo. Yani Zuchu ndo alikuwa wa kwanza, alikuwa wa mwisho, ndo tunaye, tunatamba naye na hivyo yani. Kwa hiyo nyinyi wenye visokolo kunywa, wenye kuumia, wenye nini, yani mnaendelea tu kuumia. Na mtaumia kweli kweli. Yani bado hamjaumia. Aje mpaka muumie, yani kuumia bado. Yani mpaka tuhakikishe mnaumia.
Ila jana ndo saluti. Simba anampenda Zuchu. Jana ndo nimeshuhudia na jana ndo nimeona.